Ebani mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1. Leo tunakuletea mapya Goodluck Gozbert ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kafichua makubwa na yamekwenda kuumiza mioyo ya watu. Katika ulimwengu huu usikubali kupewa zawadi usiyojua ilikotoka. Jamaa aliwahi kupewa Mercedes Benz mpya kabisa. Katika matukio haya ambayo unakwenda kuyaona hapa, watu walishangilia na GeorDavie ambaye ni nabii mkuu akaamua kumzawadia gari la Mercedes Benz, akadai kwamba anazifurahia nyimbo zake. Lakini jamaa alivyozawadiwa gari hilo, na moja kwa moja alishuka, hakuweza kufurukuta kwa chochote kile, kana kwamba gari lile ameona lina mikosi au alipewa zawadi ile na milioni 2 ya kununulia mafuta, ndo ikawa imemwangamiza moja kwa moja. Ulimwengu na vitu vingi sana. Jamaa aliona hakuna kisichokuwepo, kaamua kwenda na kuchukua gari lile na kuanza kulimwagia mafuta kama kawaida, ili tu kuhakikisha anaunguza laana ile. Ni kipi ambacho kimekwenda kujiri ambacho kinakwenda kuumiza watu? Watu wanajiuliza amepataje ujasiri wa zawadi ambayo yeye kaipewa? Kwa nini yeye asirudishe? Aidha akapeleka kwa watoto yatima, aidha akailitupilia hapo na akatangaza, aidha akawa ameliuza. Je, alivyopewa zawadi hii wengi walifurahia na akaletewa moja kwa moja kwenye madhabahu, aidha kwenye ukumbi ambako GeorDavie alikuwa akifanya mambo yake ya ibada na kadhalika. Haya mambo ya uchungaji, ndugu zangu, yana mambo mengi sana ambayo yanakwenda kujificha. Na leo KC1 nikaamua kuletea mambo ambayo yamekwenda kuaibisha ulimwengu na kuaibisha mambo ya tasnia ya Injili. Watu wa Injili wanapitia mambo mengi sana. Sio huyu tu, hata Christina Shusho kashapitia hapa. Je, unamwona Christina Shusho anaendelea? Jibu hapana. Unaona na trend na chochote kile pale alipo, hana hata fikra za kusema kwamba anaweza akaimba nyimbo na ikafanya vizuri. Mwamba anakwenda kuongea, nimeamua kufanya hivi nikiwa na akili timamu na najitambua, kwa sababu mimi ndio naipata majanga na maswaibu ambayo anakwenda kujikuta. Sijafanyikiwa toka nimeendelea kukaa na gari hili, sijafanyikiwa toka nilipopewa zawadi ya gari hili, na mimi nimeona kwamba nimelichoka. Gari lilikuwa nyeupe, lakini akaamua kubadilisha rangi. Si unajua kama kuna linabadilishwa rangi, kaamua kubadili rangi, lakini ndio yale yale ambayo amekwenda kumkuta. Kaamua kuchukua mafuta na akasema leo mimi na wewe tunamalizana. Kilichokuja tu hapo ni kulichoma moto sehemu zote, alipaka mafuta, akajua kwamba hapa ni lazima ngoma aiza ndinga hii itakwenda kuondoka. Na ni kweli hajafanya makosa, kapambana na kaonyesha uwezo ambao wengi hawakuwa wanategemea kwamba inaweza kwenda kutokea. Na hapo ni moja kwa moja gari linaendelea kuliona hilo limechakana, limeamua kuunguzwa kwa sababu kwa kwenda kupoteza nini? Kwa kupoteza ushahidi na kufuta laana ambayo anakwenda kuiona kwamba hii ambayo nimekuja kupewa ndilo ambalo linakwenda kunitafuna mimi na asifanyi chochote kile. Rizika na kile ulichokipata, ndugu zanguni. Hii ni funzo na ni fundisho, sio napewa vijawadi, mtu anakuja na zawadi zake. Huyo ndiyo GeorDavie ambaye yeye ni nabii miongoni mwa manabii. Makanisa yamekuwa mengi sana hapa Tanzania na yanafanya mambo mengi, na serikali inabidi ikae makini iangalizie hiki kitu. Wewe kama vile Mtanzania, Muafrika, unalionaje jambo hili ambalo wengi wanakwenda kumzia yake kijana huyu Mwijaku na ameingilia kati sijui, lakini hawajui yanakwenda kupitikana. Pengine wewe umepata utajiri wako kwa kuwezeshwa na wengine watu, pengine wengine mpaka wachukuliwe nyota zao ziweze kudidimia, na ndio maana jamaa ameona hakuna lisilokuwepo. Eba ni mtazamaji wangu, endelea kufuatilia chaneli hii ya KC1 ambayo inakuletea kipindi back to back ambayo haiwezi kupoteza ubora wake. Kwa sasa hivi KC1 ni funzo la ulimwengu. Wanagusa kila nyanja, wanagusa kila sehemu, kukutengenezea mazingira mazuri, kukupatia taswira, kukupatia mwangaza na kukufungulia milango ili wewe uendelee kujua kile kinachokwenda kuendelea. KC1 mara zote inakuweko na wewe. Imekuwa ni aibu kubwa sana kwa tasnia ya watu wanaotoa nyimbo za Injili, wanaendelea kushushwa, wanaendelea kukandamizwa. Shida ni nini? Ni zile zawadi, ni zile nyadhifa wanazozitaka, na ulimwengu huu una vitu vingi sana. Usije ukaambiwa kwamba huyu ni bora na anajua kinachoendelea, lakini hutomjua mkweli ni nani.
Basi hiyo ni aibu ambayo imekwenda kutokea, jamaa kama kuliunguza gari